Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha maswali na majibu tuko katika somo la sita, na kabla ya kwenda kuanza tutapata ombi kutoka kwa kaka Basil.
Acha kuomba. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa nafasi hii uliotupatia kuweza kujifunza neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aende kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Ya, tupo katika somo la sita na somo la wiki hii limekuwa likielezea kuhusu saa ya hukumu, na kama mnavyokumbuka tumejifunza mambo mengi kuhusu hii saa ya hukumu, ila nimekuwa na maswali mbalimbali na ningependa kufahamu zaidi. Tumejifunza kuhusu majuma 70, na katika majuma haya 70 tumeambiwa ni sehemu ya ule unabii wa siku 2300 ambao Danieli alipata katika Ufunuo ule wa Danieli 8 mstari wa 14. Lakini tumeambiwa muda huu wa majuma 70, wakati malaika anamuelezea kuhusu mafunuo haya, alimwambia kwamba huu muda umejikita kwa Wayahudi kama watu na kama taifa, na wakati uliobaki unaenda mpaka nyakati za mwisho ambazo ni 2300. Sasa kaka Basil, unaweza kunisaidia kudadavua kupata kujua zaidi kipindi cha miaka 70 kilikuwa kinahusisha nini kwa Wayahudi kama watu na kama taifa, na kipindi kilichosalia katika ile miaka 2300? Naamini hata watazamaji wangependa kufahamu zaidi.
Okay, sawa. Asante mwenyekiti. Nadhani kama tulivyoangalia kwamba siku moja katika unabii ni sawa na mwaka mmoja, sawa? Kwa hiyo majuma ya 70 kwanza tuliona kwamba Injili au mlango wa rehema ulikuwa umefunguliwa kwa Wayahudi kwa muda wa majuma 70.
70.
Kwa hiyo majuma haya 70 tumeona yameelezewa na kitabu cha Danieli 9 mstari wa 24, na tukitumia principle au kanuni ile ya kwamba siku kwa mwaka tuna ni miaka 490.
Kanuni.
Sasa miaka hii 490 inaanzia mwaka wa 457 kabla ya Kristo.
Kwa nini mwaka 457?
Kumbuka, kwa sababu kipindi hichi ndo pale amri ilipotolewa na mfalme kwa ajili ya kujenga mji wa Yerusalemu. Na pale amri ile ilipotolewa, watu wa Yahudi ndio walikuwa wanatoka utumwani, walikuwa wanarudi kwao kwa ajili ya kujenga mji wa Yerusalemu. Kwa mwaka wa 457 ndio unaanzisha mwanzo wa kuhesabu majuma haya 70. Tunaona pia majuma ya 70 yanaenda mpaka mwaka wa 27 baada ya Kristo. Sasa kipindi cha mwaka wa 27 ndio pale Kristo ambapo alibatizwa. Katikati hapa ni majuma 70, amini majuma 69 kutoka mwaka wa 457 mpaka mwaka wa 27. Na hapa katikati tunaona majuma ya 69, tunaona kuna wiki 62 au miaka ile 62 na juma moja tena la miaka 7 ambayo inafanya yote inakuwa miaka 483. Kwa hiyo majuma 70 kutokea mwaka wa 27 pale Yesu alipobatizwa mpaka kwenda kwa Stephen alipopigwa mawe. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume tunaona kipindi hichi ndio ambacho Wayahudi walipewa muda kwa ajili ya mlango wa rehema ulifungwa pale ambapo walimuua Stephen. Na katikati hapa tunaona kati ya juma hili katika ile wiki moja wanasema kuna juma moja ili Masihi
Atakatiliwa mbali.
atakatiliwa mbali, si ndio?
Atakatiliwa mbali.
Sasa ndani ya juma moja tunajua ni siku 7 au miaka 7. Kwa hiyo nusu ya ile ni miaka 3.5 kwa 3.5, ndio? Na hapa katikati mwaka wa 31 Yesu alisulubiwa, na kwenda kutoka 31 hadi 34 tunaona mwisho wa hiyo miaka ni 3.5.
Asante sana kaka Basil. Sasa umenielezea vizuri kuhusu kile kipindi cha miaka 70. Ningependa kufahamu sasa ile miaka inayosalia hapo mpaka kufika 2300 kuna vitu, matukio gani ama kuna vitu gani ambavyo vinahusika hapo?
Okay, nimesema kwamba mwaka wa 34 ndio ambapo Stefano alipigwa mawe, na kipindi hichi kilionesha mwisho wa miaka ile 70.
Stefano alipigwa mawe.
Sasa kutoka mwaka ule wa 34 kuna matukio ambayo yalikuja mbeleni ambayo tunaona katika kwanza Injili ilifunguliwa kwenda kwa mataifa, mengine kutoka kile kipindi cha Stephen.
Mataifa mengine ikimaanisha kwamba sio Wayahudi tena, bali ni watu wengine ambao wa mataifa ambao sio wanani.
Kipindi cha Paulo.
Yes. Kwa hiyo kutoka mwaka wa 34 tunaona kwamba tukio lingine kubwa ambalo lilitokea ni mwaka wa 538 baada ya Kristo, si ndio? Na hapa ndiyo amri ya Mfalme Justinian ilitolewa. Na kutoka ile mwaka wa 538 mpaka wa 1798 tunaona ilikuwa ni zama za giza. Kuna kipindi kipindi kama cha miaka 1260 kipindi hicho. Na tukimalizia kipindi ambacho kimebaki kutoka 1798 mpaka 1844 tunaona kipindi hichi ndipo ambapo hukumu ilianzishwa au Yesu aliingia katika mahali patakatifu patakatifu.
Kipindi cha hapo kati kulikuwa kuna ule uamsho wale wa Millerite walikuwa wanatangaza kuhusu.
Yeah. Actually kati ya kipindi hiki cha zama za giza mara nyingi ndio Mungu alikuwa analeta uamsho kwa wana matengenezo. Watu kama kina Martin Luther tunaona wanatokea hapo, na mpaka kipindi cha kina Miller wote hawa wako katika kipindi hichi cha miaka 1200
Baada ya 1260.
Yes.
Asante sana Kaka Basil, umenisaidia kuweza kufahamu zaidi kuhusu hizi nyakati ambazo zimekuwa zikielezewa katika kitabu cha Danieli. Sasa kingine ambacho napata kujiuliza ni kwamba tunaambiwa kwamba katika Danieli ile 7 hadi 9 kuna mambo ya kiunabii pale yanaongelewa. Lakini pia tumesoma katika Ufunuo 14 ambazo zinaelezea kuhusu saa ya hukumu. Sasa huu nabii ambao unaongelewa hapa katika Danieli 7 hadi 9 na Ufunuo 14 zina wito wa kujiandaa kwamba saa ya hukumu imekuja, imefika. Ambao sasa tumejifunza kwamba tangu 1844 tumekuwa tukiishi katika saa ya hukumu, kwamba wakati malaika anamtokea Danieli anamwambia kwamba wakati huu ni wakati wa mwisho. Sasa katika tangu 1844 tunaambiwa wakati tumekuwa tukiishi katika saa ya hukumu. Sasa ujumbe wa Ufunuo wa malaika wa kwanza unatangaza pia saa ya hukumu imefika. Hii ina umuhimu gani katika kujiandaa, kaka Charles?
Asante mwenyekiti. Kuna umuhimu sana katika kujiandaa kutokana na kwamba ili tuelewe, tumeshaelewa maana ya patakatifu. Yesu ameingia patakatifu kama kuhani wetu mkuu. Sasa ili tupate kuelewa kwamba kuna umuhimu gani katika kujiandaa, lazima turudi katika lile hekalu ambalo Kristo mwenyewe alimwagiza Musa akifanya hapa duniani. Ni kitu gani kilikuwa kikifanyika endapo kuhani mkuu wa kibinadamu alipokuwa akiingia? Yale mambo ni kivuli, yalikuwa ni kivuli ya mambo ambayo tunatakiwa kuishi sisi, ambayo tunamsubiria kuhani wetu mkuu akiwa katika patakatifu pa patakatifu. Sasa kuna maagizo waliambiwa wana wa Israeli katika ile mambo ya Walawi 23:26 anasema kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huu wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali. Kwa hiyo agizo lililoko hapa ni kwamba ni kutesa nafsi. Yesu anasema kwamba katika Mathayo 10:39 mtu atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, ila atakayeamua kuipoteza kwa ajili yake mwenyewe ataiokoa. Na kimsingi anaposema Yesu anapojirejea mwenyewe kwamba kwa ajili yangu, anarejea kwa habari ya sheria yake, kwamba kama watu hatutakuwa tayari kuishi sheria za Kristo, tutaangamiza nafsi zetu. Maana Biblia inatueleza kwamba tukizitunza sheria za Mungu Tutapata raha nafsini mwetu. Kwa hiyo ndio inayotusaidia kupata raha nafsini mwetu, na ni sehemu mojawapo ya kujiandaa kwa ajili ya kuhani wetu mkuu akiwa patakatifu pa patakatifu.
Amina.
Asante.
Asante sana kaka Charles. Ina maana katika kujiandaa, katika kujitesa nafsi zangu, ina maana kuna fungu linalosema kila nilipendalo kulitenda silitendi, bali nalifanya lile ambalo nisilotaka kulitenda. Najua mara nyingi tunatamani kufanya yale yaliyo mema, lakini tunavuta zaidi kufanya yale yaliyo mabaya, maovu. Kwa hiyo ina maana katika kujitesa, ina maana nimuombe Mungu anisaidie kwa uwezo wa Roho yake, yale ambayo ni matamanio yangu kuyafanya niweze kuyafanya, lakini yale ambayo sitaki kuyatenda, ambayo mara nyingi yanakuwa na athari kwangu, ambayo ni dhambi, nisiyatende, niitese nafsi yangu, nisiendelee kutenda dhambi.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho malaika alisema wakati anaongea na Danieli, kwamba wakati anamwelekeza, ukisoma katika kitabu kile kizima cha Danieli, kuna malaika alimwambia kwamba uyafunge maneno yaliyo katika kitabu hicho, kwa sababu katika wakati wa mwisho maarifa yataongezeka. Na nimependa hili fungu japo limetoka katika kitabu cha Danieli 12, hatujaongelea leo, lakini inaelezea wakati wa mwisho. Inaonekana malaika alikuwa anaongelea kuhusu nyakati ambazo pia amekwisha kuziongelea na Danieli katika haya mafungu ambayo tumesoma katika Danieli 8 na 9. Sasa malaika anamwambia Danieli katika Danieli 12 mstari wa 4, anamwambia kwamba kitabu hiki kifungwe hata nyakati za mwisho, maana maarifa yataongezeka. Sasa huu wakati wa mwisho, najua tumeongelea kwamba baada ya siku 2300 ndio itakuwa wakati wa mwisho, lakini ningependa kujua zaidi wakati wa mwisho ni upi. Naamini pia mpenzi mtazamaji angependa kuelewa zaidi. Karibu kaka Ezra.
Asante na amina. Danieli 12 fungu la 4. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Kuna mambo ya kufahamu katika andiko hili. Kwanza, wakati wa mwisho. Alafu pili, maarifa yataongezeka, na ni maarifa gani hayo? Lakini pia wakati huu ambao tunaozungumza ni wakati wa miaka 1260 ya zama za giza ambayo inapatikana ndani ya huu nabii wa siku au miaka 2300 ambayo katika Biblia ina mwanzo wake na mwisho wake. Katika juma hili tuliangalia kwamba hii miaka imeanza mwaka 457 na kuishia mwaka 1844. Lakini pia tunapozungumzia miaka 1260 ni miaka ambayo pia inapatikana ndani ya huu nabii wa siku 2300 ambayo imeanza mwaka 538 na kuishia mwaka 1798, ambapo kipindi hiki kinajulikana kama kipindi cha zama za giza. Tumefahamu ni wakati gani huo. Sasa lazima tufahamu kwamba ni kwa nini huo wa mwisho na nini kinachoufanya uitwe wakati wa mwisho. Kwa sababu malaika anamweleza nabii kwa kusema watu wataenda huko na huko na maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Sasa ni maarifa gani hayo? Ni maarifa ya kumjua Mungu, ambayo pia Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tangu mwaka 1798 kutiwa kwa jeraha la mauti ambalo ni utawala wa kipapa unatiwa jeraha la mauti, ndipo maarifa yanaongezeka ya kumjua Mungu. Na yanaongezeka kwa sababu watu wametoka katika zama za giza ambazo Biblia zilikuwa zimefutiliwa mbali, kila kitu kikawa kimevurugika, hakipo kwenye mpangilio wake. Sasa mwisho wa hiyo wa kipindi cha zama za giza ambacho ni mwaka 1798 ndipo maarifa yanaanza kuongezeka, watu wanaanza kumjua Mungu na injili inaendelea kuhubiriwa na injili ambayo imehubiriwa katika hiki kipindi ambacho pia mjumbe wa Mungu ameeleza katika kitabu cha Pambano Kuu, na anasema hata Paulo mwenyewe hakuwahi kuhubiri injili ya namna hiyo wala haikuwahi kutajwa katika vizazi vyovyote. Ambapo mjumbe wa Mungu anaelezea katika kitabu cha Pambano Kuu ni ukurasa wa 355 kuelekea 357. Nabii anasema ujumbe wenyewe hutawanya nuru katika wakati ambao harakati hizi zitafanyika. Unatangazwa kuwa sehemu ya injili ya milele na unatangaza mwanzo wa hukumu.
Ujumbe wa wokovu umekuwa ukihubiriwa katika vizazi vyote, lakini ujumbe huu ni sehemu ya Injili itakayotangazwa tu katika siku za mwisho, kwa maana ndiyo pekee itakayokuwa kweli kwamba saa ya hukumu imekuja. Sasa kuna maelezo ambayo nabii anaendelea kuyazungumzia hapa, lakini pia ningependa nisome mwisho wa sehemu ambayo nitaka ninukuu na ninifikie. Anasema ujumbe kama huo haujawahi kutolewa katika vizazi vilivyopita. Kama tulivyoona, Paulo hakuuhubiri. Aliwaelekeza ndugu zake kwamba kuja kwa Bwana kuko mbali sana mbeleni. Watengenezaji hawakutangaza. Martin Luther alisonda hukumu kuwa karibu miaka 3 mbeleni kutoka wakati wake, lakini toka mwaka 1798 kitabu cha Danieli kimekuwa kikifunuliwa, maarifa ya unabii yamekuwa yakiongezeka na wengi wamekuwa wakitangaza ujumbe muhimu sana wa kukaribia kwa hukumu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tumeona ambavyo nabii anaelekeza na namna ambavyo ujumbe utahubiriwa na maarifa yataongezeka.
Asante sana kaka Ezron, kwa kweli ni mambo mengi ya kuweza kujifunza. Na katika wakati najifunza somo la wiki hii nimekuwa nikijiuliza kuhusu patakatifu kutakaswa. Sasa kwa nini patakatifu patakaswe? Na tumeongelea kwamba patakatifu, tumejifunza kuna patakatifu pa mbinguni katika Biblia, kuna lile hema ambalo aliambiwa Musa kutengeneza, lakini pia miili yetu. Sasa kaka Daniel, unaweza kutuelezea kwamba kwa nini patakatifu patakaswe na ina maana gani kwenye maisha yangu hivi leo?
Asante sana. Labda ningerudi nyuma kuanzia mwanzo. Kipindi watu wanatafuta upatanisho na Mungu, walikuwa wanafanya kafara kama kiashirio cha kuhitaji utakaso kupitia Kristo, kwa sababu walikuwa wanatenda dhambi. Kwa baada ya mfumo kuendelea, wakina Ibrahim, wakina Isaac, wakina Yakobo, wote walikuwa wanapitia huo mchakato wa kufanya toba kwa kuchinja, kwa kufanya kafara ili wapate haki ya Kristo. Lakini walikuwa wanafanya vile kwa kuangalia msalaba ambao uko mbele yao, ambao ndio mpango wa ukombozi uliokuwa umepangwa kulingana na miaka ambayo kakangu alikuwa anaielezea. Kwa katika ile 31 AD ndio Kristo anakufa pale msalabani, na Mathayo 27:51 anazungumzia kwamba pazia likachanika katikati, kuashiria kwamba huduma ya kafara imeisha mwisho. Umeelewa? Kwa patakatifu sasa ni wapi? Kama tulivyoona mwanzoni, lengo kuu la kutengeneza patakatifu ni nini? Anasema Mungu anaongea na Musa kwamba wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa pamoja nao, si ndio? Na ukiangalia katika Ufunuo anakuambia tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu, kwamba lengo lake ni ule uwepo wa yeye ndani yetu. Na ndio maana anasema katika Agano Jipya, anasema nitaweka amri 10 katika mioyo yenu. Ndio Agano Jipya. Kwa hiyo kuna mchakato wa kututakasa ili Mungu apate makazi katika mioyo yetu. Kwa hiyo kwa nini patakaswe? Kwa sababu tumeenenda kinyume na mapenzi yake. Kwa panahitaji patakasike. Na panatakasikaje? Ni kujiachilia mikononi mwa Bwana ili mkate wa uzima ufanye kazi, taa ifanye kazi, chetezo iwasilishe yale maombi yetu katika kiti cha rehema ili tupate msamaha wa dhambi, na ni njia ya kututakasa ili Mungu apate makazi ndani yetu. Kwa matumizi maishani ni kwamba tunatakiwa tutakasike hata sasa hivi ili tuweze kupata haki ya Kristo. Asante sana.
Amen.
Asante sana kaka Daniel, kwa kweli inaonyesha ni umuhimu gani kwamba mimi na kila mmoja wetu hapa pamoja na mpenzi mtazamaji kuweza kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanaweza kumfanya Mungu aweze kuishi kati yetu. Tunajua kwamba Mungu hawezi kustahimili sehemu moja pamoja na dhambi. Inabidi tutakasike, na tunatakasika kwa kupokea kile ambacho Kristo amekifanya kwa niaba yetu, lakini kwa kuruhusu ule uwezo wake wa kuokoa uweze kutuokoa sisi kutoka dhambini, na sio tuishi katika dhambi huku tukisema kwamba tumepokea kafara yake. Sasa katika yote ambayo tumejifunza sana kuhusu nyakati, na fungu kuu la juma hili linaelezea kuhusu tukiujua wakati ni wakati sasa wa kuamka. Sasa kwa nini ni muhimu kujua wakati kama tulivyokuwa tukijifunza kuhusu miaka na mambo mengi kama hayo?
Kwa nini ni muhimu kujua wakati na ina uhusiano gani katika kujua wakati na saa ya hukumu? Karibu kaka Eli.
Asante mwenyekiti. Unajua katika maisha yetu ya kila siku tunaongozwa na wakati.
Mm.
Wakati unaamua kile tunachofanya.
Mm.
Unajua maisha yetu leo, pengine chakula unachokula wakati wa asubuhi ni chakula tofauti na kile unachokula wakati wa jioni. Salamu pengine unayotumia asubuhi ni tofauti na ile unayotumia jioni.
Mm.
Pengine mavazi mtu anayotumia akiwa amelala usiku ni tofauti na yale anatumia akiwa anakwenda kazini. Na hii yote ni kwa sababu ya wakati.
Mm.
Kwa hiyo wakati unaamua nini kifanyike, ule nini, uvae nini, uwe wapi, ni nini ufanye. Na hivyo umuhimu wa wakati ni kwamba unaongoza kila jambo. Unajua hata Yesu alisema iaminini Injili. Kwa nini? Kwa sababu muda umetimia.
Mm.
Kwa hiyo wakati katika maisha ya Mkristo unaongoza kila jambo. Wakati fulani Yesu aliulizwa afanye hivi, akasema muda wake bado. Kwa hiyo ni wakati ambao unaamua kile tunachokifanya.
Mm.
Sasa kwa wakati somo la juma hili limetupeleka kutazama, kuangalia saa yake ya hukumu. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba namna ambavyo tunapaswa kuenenda wakati wa hukumu si wakati wa harusi, si wakati wa sherehe, si wakati, ni wakati tulivu, makini, wa kutafakari, wa kujichunguza.
Mm.
Kwa hiyo pengine mienendo yetu ni tofauti kidogo na ile ambayo tunaifanya tukiwa katika pengine katika sherehe, pengine katika wakati ambapo tuna tafrija au vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati ni muhimu kwa sababu unaongoza kila kitendo chetu, maneno na kile tunachokifanya.
Mm.
Lakini kwetu kama Wakristo na kama tulivyojifunza juma hili, inatueleza umakini na umuhimu wa kile tunachopaswa kukifanya.
Amen.
Na ukiongezea hapo dada Leah, ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 12, mstari wa pili 6:2.
Asante.
Aliyefika anaweza akasoma, naweza nikachelewa. Nitaka niongezea hapo kwenye wakati.
Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili 6:2.
tasoma, inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa.
Mm. Amina.
Mm.
Amina.
Yaani wokovu ni sasa, sio kesho.
Amen.
Kwa wakati ni kitu cha muhimu sana kama kaka Eli alivyoelezea.
Amen.
Amina. Kwa hiyo sasa kuna hatari gani ya kutokujua wakati wa hukumu kwa mtu mmoja mmoja? Yaani mimi leo, kila mmoja wetu hapa pamoja na mpenzi mtazamaji.
Unajua wakati wa hukumu, hukumu ambayo tumejifunza ni hukumu ya upelelezi. Na unajua dhana hii ya upelelezi haijaanza na sisi. Dhana hii imeanza toka Edeni.
Mm.
Wakati fulani Mungu anakuja katika kupunga kwa upepo kwa jua akimtafuta Adamu, anamuuliza Adamu uko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa hajui. Mungu alikuwa anajua Adamu yuko wapi, lakini alitaka kuchunguza, kumuonyesha Adamu, Adamu atafakari kile alichoenenda.
Mm. Mm.
Lakini haikuwa hivyo tu, Mungu alishuka kutoka kuchunguza wakati wa Nuhu, ajaribu ile mioyo.
Mm.
Tunajifunza katika kitabu kile cha Mwanzo 6.
Mm.
Vivyo hivyo tunaendelea, Mungu anashuka kabla ya kuangamiza kwa Sodoma na Gomora, alishuka kuchunguza.
Mm.
Kwa hiyo hukumu inatangulia, ule uchunguzi, upelelezi unatangulia kabla ya hukumu.
Mm.
Sasa dhana hii tunaiona toka kitabu kile cha Mwanzo na inaendelea mpaka kitabu kile cha Ufunuo.
Mm. Mm.
Sasa katika Ufunuo 14 fungu la 6 tunadokezwa au tunaelezwa sasa namna ya hukumu ya upelelezi.
Mm.
Hukumu hii inahusu wale ambao wamekiri jina la Kristo.
Mm.
Hawa wanauthibitishia ulimwengu kwamba wao ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo malaika, kwa sababu hukumu si ya Mungu, hukumu ni kwa ajili ya wengine kuhakikisha kile Mungu ambacho alichokijua tangu awali.
Mm.
Kwa hiyo wanachunguza Kwa uhakiki usio wa kawaida namna ambavyo maisha yetu sisi yanaendana na ya Kristo. Sasa wakati huu majina yanakubaliwa na majina yanakataliwa. Ni wakati makini sana kama ambavyo tumejifunza. Unajua, tunajifunza katika kitabu kile cha Pambano Kuu, ambayo yanasema katika kitabu kile cha Pambano Kuu ukurasa wa 490, nitanukuu, anasema matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya muhimu sana. Ni wachache sana wanaopenda kushughulika nayo. Sasa hukumu inafanyika katika patakatifu pa mbinguni. Kazi hii imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi. Mapema mno, hakuna ajuaye ni mapema kiasi gani itafanyika kwenye kesi za walio hai. Maisha yetu yatachunguzwa mbele za Mungu atishaye. Anasema katika wakati huu zaidi ya wakati mwingine wowote, inampasa kila mtu kujali na kuzingatia kabisa onyo la Mwokozi: kesheni na kuomba, kwa maana hamjui ni muda gani. Katika kitabu kile cha Marko, 13 fungu la 33. Lakini zaidi anasema kwamba kipindi hiki ni kipindi kile cha kuchunguza waliokiri jina la Mungu. Kitabu hicho cha Pambano Kuu katika kurasa ule wa 483 anasema wakati vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa katika hukumu, maisha ya wote ambao wamemwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu, kuanzia kwa wale waliokuwa wa kwanza kuishi duniani. Wakili wetu huweka kesi ya kila mtu kwa mfuatano wa vizazi na kumalizia kwa walio hai. Kila jina linatajwa, kila kesi inachunguzwa kwa makini sana. Anasema majina mengine yanakubaliwa na majina mengine yanakataliwa. Mtu yeyote anapokuwa na dhambi zilizobaki katika vitabu vya kumbukumbu ambazo hazijatubiwa na kuungamwa, majina yao yanafutwa kutoka kwenye kitabu cha Mungu cha ukumbusho. Sasa kwa nini ni muhimu au ni hatari gani tulionayo? Hatari tulionayo ni kwamba tunapaswa kujiandaa kama vile kaka Charles alivyosema, kabla ya kipindi hiki, kipindi cha hukumu, majina yetu yanapoitwa, dhambi zetu, tunapaswa tuwe tumethamini sana kafara ya Kristo, kumwamini yeye kwamba anaweza kutuondolea dhambi, kwa sababu tusipofanya hivyo jina letu likikatwa halitaitwa tena. Kwa hiyo ni kwa neema pekee ya Kristo, kuamini kafara yake na haki yake pekee, inaweza kuwa salama yetu.
Amina.
Amen.
Amina. Asante sana kaka Eli, kwa kweli umechimba ndani sana na nimepata kuelewa zaidi kuhusu hizi nyakati, kwamba ni kwa nini ni muhimu kujua wakati, na kama lile fungu ambalo alisema pia kaka Daniel kwamba wakati uliokubalika ni sasa, kwamba
Mm. Mm.
siku ya wokovu ni sasa, hamna wakati mwingine. Kwa hiyo wakati tunapojua kwamba Kristo anafanya upatanisho kwa niaba yetu mbinguni, huu ndio wakati wa kila mmoja wetu kuweza kujiandaa.
Mm.
Hatuwezi kusema tunasubiria kesho, maana kesho hatuijui. Basi nipende kuwashukuru kila mmoja wenu kwa kuweza kushiriki pamoja nasi, pamoja na mpenzi mtazamaji kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Niwaombe kwa wale ambao wangependa kujifunza zaidi na kupata material ama nyaraka ambazo tumekuwa tukitumia katika kujifunza, mnaweza mka-click kwenye link ya kwanza ambayo ipo kwenye comments. Mpaka kipindi kijacho, niombe Mungu aweze kuwabariki na muendelee kukaa salama. Tutaenda kufunga kwa ombi, tukipata ombi kutoka kwa kaka Eli.
Basi na tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu uliye mkuu sana, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo na rehema zako, kwa kutumia sisi viumbe tulio dhaifu kwa ajili ya kujifunza neno lako, lakini kuwafikia wengine. Endelea kusema nasi katika mioyo yetu, ukiwa umetukumbusha wakati wa wokovu ni sasa. Tutumie, tuandae sisi pamoja na wafuatiliaji ambao wamekuwa wakitutazama na kutufuatilia, tuandae kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya ufalme wako ujao hivi karibuni. Tusaidie kutoogopa kwa ajili ya hukumu ijayo, lakini kutegemea na kuthamini damu na haki ya Yesu Kristo pekee. Asante Bwana kwa sababu umetusikia. Endelea kutubariki na kutumia kadri ya mapenzi yako. Ndio tuombavyo na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.